Bwana, wewe ni Masagara.
Ni Masagara, unataka nini?
Hii ni nguo gani umevaa leo?
Mimi ni mtu wa Aston Villa. Juzi walinunua mpaka majezi. Tukasema ni sawa. Siku yenu itafika. Chelsea wanasemanga ati oh, Stamford Bridge utapatana na Stamford. What is so special in Stamford Bridge? At Stamford Bridge ni nini kwa special hapo? Wanakujia kamba kila siku. Kama Sunderland iliwakujia comeback. Brighton ikawakujia comeback hapo. Leo Aston Villa ikawakujia comeback. Ati ndio timu inajiita World Champions.
Si ndio?
Walipiga nani wakapata hizi vikombe? Ni nani walipiga? Kwani wanapiga watu wamelewa? Wanapiga watu wamelewa. Si wangepea Aston Villa wapige kwa hiyo World Champions. Ati Champions, you Champions of the world. World nani? World gani wapiga nani kwa world? Wao unajua timu ngapi ziko kwa world? Unajua timu ngapi ziko kwa world? Manchester iko hapo imekupiga. Si timu gani unapigwa kila siku? Yeye labda pige Liverpool. Ati oh, Aston Villa mlisupport last time. Mkawa support wakasema ni sawa. Siku ya games mbili. Ako na point moja, games mbili. Point ngapi?
Moja.
Point ngapi?
Moja.
Ati ile timu inataka sijui what World Champions. Bora kabisa hii timu gani?
Bwana, mimi nimeshangaa sana Chelsea wanarudi second half. Mbona unarudi second half? Ungeenda na win ya first half bwana. Ati Onana. Tuliona Onana medonjo na Onana kidonjo. Lazima Onana na Chelsea. Ati Chelsea. Bwana, nyinyi ni Bread of London. Unapigwa je na baadhi ya Club World Cup? Baadhi ya Club World Cup unapigwa na kanyagwa shingo. Bwana, Chelsea haiko top 4 saa hii. Saa hizi ukisa Chelsea haiko top 4 na jina inaleta Oile Watkins. Oile Watkins. Kama iko na jina ingine, cash out bwana. Cash out bwana. Timu ni Bwakala. Timu ni Bwakala na hii Chelsea. Hii Chelsea, hii bwana introduce Conference League bwana. Hii wapelekwe Conference League. Watkins anafanya nini? Majembe imekaa mbaya bwana. Hawa wanaibisha London. Wanapigwaje kwao? Wanapigwaje kwao? Pale vile pa kutaweza. Pale vile pa kutaweza. Timu ni hii bwana. Ukiona ingine nyekundu, unajua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Kwanza sasa Aston Villa kichwa ni bado 90 World Champions tunaua. Zingine mbili, zingine mbili tumalize.
Masagara, leo utamaliza game bwana.
Game gani unataka nimalize?
Chelsea na Aston Villa.
Chelsea waliwin first half, mimi namaliza nini?
Waliwin game gani wewe pia?
Si washa win 1-0.
Hapana, wamepigwa.
Wamepigwa na nani?
Wamepigwa na Aston Villa.
Aston Villa hii.
2-1.
Kwani walikuwa ni kamba kama ni nini hiyo?
Si ndio?
Si Chelsea walikuwa wanawiniki kila team. Si wanapiga kila team.
Si ndio?
Wanakuwa mpaka na clean sheet. Walisema hii timu wanaua. Kwani nini imefanyika leo tena? Walishekelea Manchester United pale Villa Park. Ah, leo nani amepigwa kwao?
Si ndio?
Chelsea wanapigwa kama wezi kwao jameni. Hata ni comeback. Oh, nimejua. Lakini Caicedo anafanya vibaya. Caicedo alikuwa kwa hiyo game.
Caicedo alikuwa.
Palmer alikuwa kwa hiyo game.
Alikuwa bwana.
Estevao Messi, Estevao Messi.
Huyo alikuwa.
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 Alikuwa. Chalobah, Jehova sa.
Alikuwa.
Sanchez hakuwa.
Alikuwa huyo.
Usiniambie Sanchez amefunga bao mbili.
Amefunga mbili huyo.
Nani amefunga bao? Nani huyo amefunga bao?
Si ni Watkins.
Nani huyo amefunga bao?
Si ni Watkins.
Ni Watkins ama ni nani?
Ni Watkins.
Watkins ama ni nani?
Ni yeye.
Walisema hawezi fungwa. Watkins amemaliza hii team. Hii team ni ndogo. Nani Chelsea anapiganga? Hizo 29 points wametoa na nani? Nani hii team ndogo inapiganga hii? Ai, kwani wanaibanga points? Ha? First half ilikuwa Chelsea. Second half sisi kama Aston Villa. Sisi kama Aston Villa tunapata bao rahisi. Hii Chelsea ni timu ndogo hii. Hii inauliwa sasa hii. Hata kuwamaliza. Watulie sasa. Kila mtu anapiga Chelsea. Aston Villa huwa hii mnyonge. Hii ni timu ndogo hii. Kelele wako nayo mingi.
Malizia utamu sasa. Malizia.
Nilikwambia hii itafanya kazi na
Chelsea, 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 nyinyi wanyonge. World Champions fake. Heri mimi nilipigiwa away. Wewe umepigiwa nyumbani na kila mtu. Yaani hadi Garnacho alikuwa. Tuliwaambia Garnacho wa kazi gani na msimrudishe, hatumtaki. Chelsea ni wanyonge sana. Na wamepiga timu gani hii season? Timu gani ndio imepigwa na Chelsea hii season? Nilimpiga, akapigwa na Villa. Ay, ay, Chelsea nyinyi wanyonge bana. Hadi Leeds. Hii si uko Flamengo sijui na Fluminense.
Wengine wamepigwa wakiwa na makochi wao. Mimi nimepigwa na assistant. Enzo Maresca is unbeaten to this prime Aston Villa. Enzo Maresca ako unbeaten to this prime Aston Villa. Anyway, hiyo haitafanya nisahau bao ya Reece James. Sijui bao ni ya Reece James ama ni ya Joao Pedro. Juu nilibebwa tu hivi. Joao Pedro aligusa tu, sijui ni ya nani. Lakini JMO, Reece James, Reece JMO, kijana wa Armband, huyo ndio my forever captain bwana. Huyo ndio my forever captain. After John Terry, sijaipata mwingine kama JMO. Sijaipata mwingine kama JMO. Anyway, Enzo Maresca ako unbeaten kwa hizi game zao 11.
Enzo Maresca atapigwa na hiyo Aston Villa. Willy Caballero ndio amekanyangwa. Caballero ndio ametupoteza leo. Huyu Enzo Maresca hawezi pigwa na hizi matimu ndogo. Maresca akiwa gafa my gafa kupigwa. Bwana labda ngeta bwana. Ai, ati Villa ipige Maresca wakianza where? Wamepiga Caballero assistant.
Wewe Chelsea timu ndogo, tuliwaambia Chelsea haijui ball, wanakujua kama wezi wako kwao wa Stamford. Hizo Stamford wanapigia watu kelele ati oh, mtakuja Stamford Bridge. Stamford Bridge gani? Yaani tunaanza kucheza second half sisi kama Aston Villa. Hey, Watkins jameni, Watkins jameni, utatuona furaha. Watkins utatuona furaha. Hatukusema hivi, hatukusema hivi, hapana, hapana.
This man.
Wagwena, ni jezi gani unavaa juu ya Arsenal?
Ai, kwani wewe hujui ni ile Watkins? Kwani wewe hujui ni ile Watkins inakula sahi? Mimi nashangaa bwana. Maadui wa Arsenal wanasema tu Arsenal ipigwe na Aston Villa, ati hiyo Arsenal haiwezi piga Aston Villa, kumbe yao pia haiwezi piga.
Haiwezi.
Kumbe yao pia haiwezi piga Aston Villa. Na mimi nashangaa bwana. Chelsea inapigwa na Aston Villa Stamford Bridge. Na hiyo Stamford Bridge ati wanataka Serati Bwakala. Ati wanataka Serati Bwakala Stamford Bridge. Itakaa mbaya, itakaa mbaya. Mimi siwezi fungwa na ile Watkins. Mimi siwezi fungwa na ile Watkins bao mbili. Bao mbili. Ile Watkins bwana siwezi bwana. Timu ni hii. Timu ni hii. Watkins. Watkins nimetoa jezi. Next week Tuesday. Tuesday itakaa mbaya bwana, timu ni Arsenal. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Aston Villa, Aston Villa mmekuwa nani? Mnaua kila team, hata hamhurumii. Lakini mimi kama Manchester United, Bruno angemaliza hiyo game, Amad akue, Bryan Mbeumo akue, nyinyi tungemaliza, tungerudi na points 3 huko nini, na wachunguzwe wapimwe. Kwanza huyo Onana, Onana anaingia second half anabadilisha game. Ai, hapana, hii ama inataka kubeba ligi. Aston Villa mnataka kubeba kikombe mbele ya Manchester United? Haiwezekani. Nani atatushikia Aston Villa? Na isikuwe ni Arsenal.
Yao.
Shida iko wapi? Mbona Chelsea inapigwa na Aston Villa?
Si ni timu ndogo. Kwani sisi timu?
Kevin Masagara.
Usiniite Kevin Masagara saa hii. Niite Ollie Watkins.
Ole Watkins Masagara.
Yes.
Pale Stamford Bridge naona Aston Villa kanyaga mtu shingo.
Hakuna kazi huko. Ile Stamford ni kelele tu wako nayo.
Game imekuwaje?
Ati wanasemanga ati oh, ukiwapiga kwenu wanasema oh, utakuja Stamford Bridge. What is so special about Stamford Bridge? Hakuna. Mimi sijaona kitu leo.
Yes.
Wanakujua kambo kama watoto. Umeona Manchester United ikipiga mtu first half inakujua kama mpaka inapigwa. Wewe umeiona wapi?
Since 19
84 ama 85?
Since 1983.
83.
Yes.
Haiwezi pigwa ati inakujua comeback. Ati kuwe na timu gani ati Manchester ndio inakujia comeback. Timu nyingine ikipigwa. Akipigwa 2-0 anakujia 3-2.
Ukiangalia squad ya Chelsea, they are only missing Levi Colwill peke yake.
Kwani si ana hii season yote hajakuwa. Hiyo usitaje, kwani wamekuwa wakiwin aje hao?
Shida iko wapi? Mbona Chelsea inapigwa na Aston Villa?
Si ni timu ndogo. Kwani Chelsea team? Chelsea ni team.
Wewe kama Kevin Masagara.
Mimi nashangaa Chelsea imepiga waje watu wakapiga wakapata 2.9.
Na kwani wenyewe walipata aje?
Mimi nashangaa. Kwani wameiba?
Kwani tuulize nani sasa?
Uliza mwenye amepiga? Mimi sijanipiga. Mimi na Aston Villa, mimi na Manchester United hajanipiga.
Did you expect Chelsea kupigwa na
Nilikuwa najua. Kwani Chelsea wangepiga na nani?
Umesema wewe ulijua hawatoi.
Hata bao wamefunga afia vivu sana. Hiyo bao umeona venye imefungwa? Hata Pedro sijui ball imegusa mkono mguu yake sijui nini nini. Wamejichanganya hapo mpaka wamechanganya goalkeeper. Open play vizuri Chelsea hizi funga bao.
Right now Chelsea na Man United wako hivi.
Ni sawa.
Points 29.
Naenda kumtoa Tuesday. Ako na Bournemouth yenye ija win in the last 9 games. Inaenda kupata points na yeye. Mimi naenda kupiga Wolves.
Umesema ni Tuesday.
Tuesday. Tunarudi uwanjani.
This James Ojan Kerere ati all the best captain wa Chelsea, ati all the best captain in the whole world. Ni sawa. Umepiga kona kama nani, kama Declan Rice. Declan Rice alipiga kona akajipiga own goal akachukua point 3. Wewe umepiga kona, Joao Pedro akapiga bao, point 3 kwa wapi? Ni sawa, umepiga kona alafu umeenda aje? Ati wewe umepiga ati corner kick. Jamaa tu Ollie Watkins alikuwa pale bench amewangoja. Akasema napiga header kama nyinyi, alafu namalizia dakika 62. Sasa game imesha 2-1 ama Chelsea imeshinda. Labda mshinde njaa. EPL ni ngumu. Chelsea mpigane Carabao Cup ile yenye Man U alishindwa kubeba hiyo. Walipigwa na Grimsby. Lakini FA, EPL na Champion muache kelele huko. Ni mbaya. Mnapigaje comeback na timu ndogo Aston Villa? Ah, ni wanyonge bwana.
Hata nyinyi kueni serious bwana, mna mtu watu waaminia sana.
Mnatuaminia sana. Amepiga kila mtu. Amepiga kila mtu sembuse mimi. Bwana kueni serious bwana. Man City amepiga. Arsenal amepiga. Man U timu ndogo amepiga. Kwani mbona mnaniaminia hivi? Mbona mnaaminia World Champions hivi? Ni juzi ni timu kubwa. Mnatuaminia juzi ni timu kubwa. Kila mtu alikuwa macho. Anangoja Chelsea ipige hii Villa. Lakini vile imepiga kila mtu jamani. Tukue serious jamani. Imepiga kila mtu, wacheni ikule. Wacheni ikule. Si unajua mahali tunarudi next. Si tunarudi Emirates next. Tukaeke ya 12. Tunaingia Emirates tukaeke ya 12. Wacha Villa ikule jamani. Kama unataka kwa ligi, kama unaweza beba hii ligi, wabebe tu. Wabebe tu. Sisi tunajua vikombe zetu. Tunajua vikombe zetu. Lakini Villa bana inapiga kila mtu. Inapiga kila mtu jamani, hakuna kitu mpya. Hakuna surprise hapo bwana. Wewe, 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 ati Aston Villa inalemea watu. Ati Aston Villa inalemea watu. Imekutana na the mighty and famous Chelsea FC. Haijakutana na sisi bwana. Ilipiga Arsenal, ikapiga Man U. Sijui wamewin 10 in a row. Haijakutana na sisi. Hawajakuja darajani kwa Stamford Bridge bwana. Hii Aston Villa hii inawasumbua. Tunapendaga the hard tasks. Sisi tunapendaga the hard task. Kila mtu alikuwa ameshindwa kupiga PSG, tukashika tukaweka chini tukapiga. Barcelona sijui 36 game, hawai kuweza kufunga. So wakakuja kwetu, tukawapiga na clean sheet bwana. Sisi tunafanyanga the impossible. Lazima tufanye the impossible. Hii Aston Villa, huyu Unai Emery lazima aumie kwa mikono yetu bwana. Saa hii ni hapa tu Caicedo ako ndani, Palmer ako ndani, Sanchez saa hii ni ma clean sheet. Hii Aston Villa tunawapigia rahisi bwana. Sisi kama Chelsea tukisema kupigwa, sisi kupigwa bwana, labda ngeta.
We, amkeni bwana, amkeni. Wamefungwa tena bwana.
Yaani hii Aston Villa ni timu ya kuchapa mtu. Eh? Hii Aston Villa ni timu ya kuchapa mtu Chelsea. Hamna nguvu. Hii Stamford Bridge ni bridge tena kweli? Hizi ni ngazi, hii ni punda. Kuna ile ngazi inaitwanga punda. Hmm? Hizi bridge ya hapa Stamford siku hizi si bridge. Aston Villa ishafanya mambo yake huko. Ishawaangamiza. Mimi nikiwauliza, je, Chelsea mko na kierere mingi lakini hamjui game. Hamjui kucheza mpira. World champion, world champion kutoka lini? World champion wa nani? Au ni labda ni world champion kwa mafans wa Chelsea peke yake. Hii Aston Villa hii. Hii Aston Villa ni timu ya kuwachapa.
Chelsea mwanze kujifunza volleyball.
Mimi nawapenda
Wamepigwa na Aston Villa, wamepigwa, wamepigwa na Aston Villa. Niliwaambia ati Chelsea win, ati oh World Champions, World Champions inapigwa comeback, World Champions inapigwa comeback, ati oh tumepiga wa first half, oh tumeshinda. Mnatupigia kelele ati oh first half si mngeenda basi, si Chelsea basi niliona ilishinda first half. Wamepigwa remontada, ati oh kama jina ileti Ollie Watkins uniambie, ati kama jina ileti Ollie Watkins uniambie, ati oh ati Chelsea ipige hii Aston Villa imeshinda 10 in a row. Imeshinda 10 in a row. Hii ni 11. Nahurumia timu iko nayo next. Nahurumia timu iko nayo next. Timu kama uko na Aston Villa next ni mbaya. Ati oh World Champion, World Champions ungeshinda. Unapigwa comeback. Comeback after Christmas. Kwani player wenu hakukula Christmas? Kwani player wa Chelsea hakukula Christmas? Mtuambie, mtuambie kama hii Aston Villa ndio timu kubwa ama Chelsea. Sasa hata Aston Villa haifai kuitwa World Champions, hiyo Chelsea iitwe hiyo Aston Villa. Hata kwambia hivi, hata kama Aston Villa ingekuwa kwa Club World Cup, Chelsea inge qualify. Kama Aston Villa ingekuwa kwa Club World Cup, Chelsea inge qualify. Ati oh Chelsea, ati oh Chelsea. Sasa ni yetu watch. Tulijua ile mbuzi ya kwanza vile ilikataa, hii ya pili haiwezi kuenda. Ile ya kwanza vile ilikataa, hii ya pili haiwezi lose. Eh? Ati oh Aston Villa. Mwana ni Magandro anaitwa Ollie Watkins. Ollie Watkins. Niku ati oh ati Sanchez ati hatu concede, ati sisi kama Chelsea hatu concede. Hii ni nini? Hmm? Mmeshandwa. Ni kupigwa. Sasa kulala tunalala vizuri. Tunalala vizuri. Oh, anaitwa Ollie Watkins. Ollie Watkins.
Bana, kwani sisi ndo tumekuwa wezi wa affordable housing bana? Aston Villa tukisikizana hivi na kwa hizo wins 11 in a row, Man U alikuwa hapo. Na hii ya pili tena 11 in a row, si Man U amekuwa hapo. Eh? Wanataka kujifanya ati hatujui. Na kutoka January mpaka December, so wamewin game 12. Wanataka ati hakuna sijui wamekuwa kwa competition ngapi kitu ya kwanza? Mimi naambia World Champions, relax yourself. Hii Aston Villa kama hata Man City watashindwa. Sisi tumewapatia 3 points wakimbizane na hiyo Wajackoyah FC. Sisi tunajua kenye tunafanya. Zile vikombe zetu ndio sisi tunapenda peke yake. Msitulazimisha na vitu sisi hatujui. Ati oh sijui Aston Villa tushiki. Hatushiki mtu. Aston Villa ichape kila mtu. Juu kama ni Liverpool waliwachapa, si mafans wa Liverpool ni East Africa ni wawili.
Na mimi nikisema Lammens peke yake ndio ako na uwezo wa kuweka clean sheet hii season, hii festive ya Boxing Day ati Merry Christmas. Lammens peke yake ndio ako na uwezo, na kama wewe ni mjuaji, si uniambie hapo kwa comment section kama goalkeeper wako ameweka clean sheet. Ona tu, Lammens aliweka yake safi dhidi ya Newcastle. Tumeona Raya leo. Tumeona Sanchez pia ametandikwa. Tumeona hata wa Man City bana. Wewe.
Kutangulia kwa basi kulewa, my friend. Kama uniamini, uliza Chelsea, uliza vijana wa Maresca what has happened. Vijana wa Maresca, they got an early goal yenye ilikuwa a very good goal, by the way, ilifungwa na mgongo, that was Joao Pedro. But guess what? Game tunasemanga ni 90, you know? Game ni 90. Ollie Watkins ame make sure vijana wa Maresca nyumbani Stamford Bridge hawashindi. That is 11 wins in a row for Aston Villa. Yo, hats off for Unai Emery. That is a real comeback. When we talk about you're having a bad game in the first half, then second half you are changing it all. That is now what we call a comeback. What a comeback from Aston Villa. Jina ni Ollie Watkins, baby. Itumo usipopata Ollie Watkins, reverse hiyo kitu kwa sababu jina ni Watkins.
Hey, Chelsea hapana. Mandugu wa London mnaaibisha London jameni. Eh? Ara mapoko wapeani hivi. Ni mnapeana sana bwana, mnaweza gonjeka. Hey, eh? Yaani the last time mlishinda hata mwenyewe mkiuliza mkumbuki. Nasikia the last game mlishinda ilikuwa Carabao ile yenye Garnacho alishine. Garnacho alienda wapi? Kwani mlimuuza? Hapana bwana. Hey. Yaani Chelsea top 4 sasa hampatikani. Sasa mnaonea view sasa. Liverpool wamerudi pale kwa namba yao top 4. Ni kama Chelsea na Man U next season hawako Champions League. Hawatakuwa. Ni mbaya. Ati wao wametangulia wamefunga bao na ambia kutangulia kwa basi kulewa. Hakuna siku utatangulia kwa bar na ulewe jameni. Umeenda kwa bar kunywa soda, utalewa aje? Hao ndio Chelsea. What Ollie Watkins. Ni mbaya.
Arsenal na Manchester, halo. Kuuliza na siku ubaya, kati ya Chang'aa na Chelsea gani kali?
Na majirani wata witness, yani bad boy kijana wa ingo.
Nankulia moto, nankulia moto, nankulia moto, hey, nankulia moto. Nanaonyesha meno, mgeuka unaniumia meno, kwani una maneno, unajua na namba za ngeno. Ha, mimi na mamchoro za kupata do na sio kushika uboho na kushika uboho, hatuogopi ngoringo, leta noma niko on paswa.